Mtazamaji wa Nia24 TV, kama unavyoona, hii ni mizigo ambayo inapita katika eneo hili la Kidete ambalo daraja lilisombwa na maji katika mto huu Mkondoa na kusababisha kukatika kwa mawasiliano katika pande hizi mbili na kusitishwa kwa usafiri wa treni.
Kuonesha mzigo.
Kwanza leo sisi kwa watu wa TRC au kwa watu wa reli ni siku ya furaha sana. Mjue kwamba karibu takriban siku 10 na tunazungumzia siku 12, 13 njia hii ilikatika. Na kilichotokea ni kwamba kwa mbali kidogo mnapoona kule lilikuwa daraja ambalo lilikuwa linapitisha treni yetu. Sasa hilo limechukuliwa na maji. Kwa sasa ikabidi sasa tujenge njia mbadala. Na huu ujenzi haukuwa rahisi sana kwa sababu ujue kulikuwa na maji yanapita hapo katikati. Kwa hiyo ilibidi sasa wa diverge kwanza mto uende sehemu nyingine, then waanze ujenzi unaoona ambao kwa test zilizofanyika tumepitisha treni ya kwanza ya kwenda chini, kwa maana ilikuwa na matupu, umeiona imepita. Sasa hivi umeona tena kuna treni nyingine imepita. Hii imechukua vifaa vya ujenzi wa daraja la Busisi. Kwa hiyo sisi ni furaha kubwa. Jana tulimwahidi Mheshimiwa Waziri kwamba tungeweza kumaliza njia ya usiku. Lakini kuna vitu vingine vya kitekniki uwezo kwa nini uwezo ukavizuia. Tumeambiwa moja wapo kwa mfano ile mlikuta tamping machine ile iliharibika. Lakini cha msingi ni kwamba tumeweza kufungua leo na mizigo inapita, na sasa hivi ikishatoka train kuna treni nyingine ya mafuta ambayo inaenda Kampala. Na yenyewe itapita hapa, inabeba karibu 32. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Tulikuwa na pressure kubwa kwa sababu ujue reli hii kwanza ndio inayohudumia standard gauge. Kuna ujenzi kule unaendelea Mwanza. Kwa mizigo yote inapita kwenye reli hii. Lakini vile vile kuna mabarabara kule yanajengwa, simenti yake inapita kwenye reli hii. Watu wa Katavi, Kigoma, asilimia kubwa ya mizigo yao inategemea hapa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ilikuwa sio swala ambalo kwa gharama yote lazima turudishe hiyo njia, na tunashukuru sana maengineer ambao wako nyuma yangu hapa. Kwa kweli ndio waliofanya kazi kubwa. Nilichofanya mimi ni kuzungumza tu yaliyotokea. Nawapa habari yaliyotokea. Ndio waliokuja na kudesign, kuja na akili ya kwamba tupitishie wapi. Wamekaa huku kwa siku hizi takriban siku 10 hawajarudi. Kuja mjini Dar es Salaam, wamekaa hapa kwenye site kuhakikisha kwamba tunarudisha njia, na naamini kwamba wataendelea tena kukaa kwa sababu inabidi wafanye nini protection, kwa sababu tunategemea mwezi wa 4 kutakuwepo na maji tena mengi sana yatakuja. Kwa hiyo lazima hili daraja waliprotect sasa, kuhakikisha kwamba maji yanapokuwa yanakuja hayaji katika hali ambayo inaweza yakaleta madhara tena kwenye hili daraja ambalo tumeliweka. Lakini kama nilivyosema, huu ujenzi kama tumemwambia Mheshimiwa Waziri jana, huu ujenzi ni temporary. Kwa maana kwamba sasa tunatoa mwanya wa kujenga daraja la kudumu. Lakini huo ujenzi utaendana kwa sababu tunafanya study kilomita 120 kwa njia yote kuanzia Kilosa mpaka Gurwe, ili kuona namna gani ambayo tunaweza tukafanya ujenzi ambao utaepuka na haya matatizo tunayopata mara kwa mara. Kwa hiyo daraja litaendana kwa karibu sana na hizo study tutakazozifanya. Kwa hiyo tukishakuwa tumeshakubaliana kwamba hiyo reli ambayo tutajenga, amini hiyo study au reli itapitia wapi, kwa na hilo daraja tutalijenga pale ili iwe ni permanent. Nafikiri ndio hayo, ni hayo ambayo ningeweza kuzungumza kwa Watanzania kwamba reli yao imesharudi kwa watu wa Kigoma, Mwanza, Katavi, Tabora, reli imesharudi, treni zitaanza kupita. Na ninapozungumza sasa hivi, kwa sababu treni za mizigo ndio treni nzito, tukipitisha tunaweza tutakuwa tumeshajua uimara. Kwa hiyo kuanzia kesho, kesho kutwa treni za abiria na zenyewe zitaanza kupita. Tutakuwa hatuna shida tena.
Kutoka katika eneo hili, mimi ni Samson Simoni na hii ni Nia24 TV.